Wafanyikazi wote wa umma watahitajika kupewa chanjo ya kwanza ya korona ifikapo tarehe 23 mwezi huu. Mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua ameonya kuwa wafanyakazi wa serikali ambao watakuwa bado hawajapata dozi ya kwanza ya chanjo hii basi wataweza kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Mwanahabari wetu Fiona Kenga na utathmini wa taarifa hiyo.
Kulingana na mkuu wa utumishi umma watapewa kipaumbele katika shughuli ya kutoa chanjo kwa Wakenya na kuonya kuwa watakaokuwa hawajapewa dozi ya kwanza ya chanjo hiyo ifikapo tarehe 23 mwezi huu watachukuliwa hatua. Kubainika kuwa kumekuwepo na idadi ndogo ya wafanyikazi wa umma ambao wanapata chanjo ya korona, hususan kwa wafanyikazi walio katika usalama, walimu, makatibu, fauka ya makundi hayo kupewa kipaumbele katika kupata. Kinyua alidokeza kuwa wafanyikazi wengi wa umma wanatumia sababu ya kufanya kazi nyumbani wakidai kuwa hawajapata chanjo ya Uviko 19, jambo ambalo anasema limekuwa likilemaza utoaji wa huduma kwa umma. Haya yanajiri baada ya mkutano wa kamati ya usalama wa kitaifa ilipotoa habari kuwa kumekuwepo na idadi kazi wa chanjo. Ni hatua ambayo imeibua hisia mseto kutoka kwa washikadau tofauti, huku Wakenya wengi wakijawa na wasiwasi na maswali chungu nzima kuhusu chanjo za korona. Hii pia imeathiri jinsi wengi wanavyoogopa kupewa chanjo hiyo. Kufikia sasa Kenya chanjo ambao wa korona, huku serikali ikijitahidi kwa kufungua vituo vingi vya kutoa chanjo hiyo. Tayari chanjo milioni 1.4 zimetolewa kwa umma kote nchini. Kati ya chanjo hizo ni dozi za kwanza mia fikia ya yao
Na chaguzi ya mipaka IEBC imeweka mikakati mipya kuhusu wagombeaji wote wa